Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa baadhi ya makatibu tawala wa mikoa, kuwahamisha baadhi na wengine kuwabakisha katika vituo vyao vya kazi. Pia amefanya uteuzi wa viongozi wakuu wa taasisi kama ifuatavyo. Makatibu tawala wa mikoa walioteuliwa: moja, amemteua Bwana Lodrick Mpogolo kuwa katibu tawala wa mkoa wa Katavi. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mpogolo alikuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara. Amemteua Dr. Athmani Juma Kihamia kuwa katibu tawala wa mkoa wa Arusha. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Kihamia alikuwa mkuu wa wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Amemteua Bwana Hassan Abbas Rugwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Rugwa alikuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi. Amemteua Dr. Fatuma Ramadhani Mganga kuwa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Mganga alikuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Bahi mkoani Dodoma. Amemteua Bwana Musa Ramadhani Chogelo kuwa katibu tawala wa mkoa wa Geita. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Chogelo alikuwa afisa katika ofisi ya Rais. Amemteua Bwana Ngusa Dismas Samike kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mwanza. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Samike alikuwa katibu wa Rais Ikulu. Rais amemteua mhandisi Mwanaisha Tumbo kuwa katibu tawala mkoa wa Pwani. Kabla ya uteuzi huo, mhandisi Tumbo alikuwa mkuu wa wilaya ya Muheza mkoani Tanga. Amemteua Bi Dorit Aidani Mwaluko kuwa katibu tawala wa mkoa wa Singida. Kabla ya uteuzi huo, Bi Mwaluko alikuwa katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu, Sera na Uratibu. Amemteua Mheshimiwa Balozi Batilda Saha Buriani kuwa katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Balozi Buriani alikuwa balozi wa Tanzania nchini Kenya na Japani. Amemteua Bi Aza Hilali Hamad kuwa katibu tawala wa mkoa wa Simiyu. Kabla ya uteuzi huo, Bi Aza alikuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga. Amemteua Bi Pili Hassan Mnyema kuwa katibu tawala wa mkoa wa Tanga. Kabla ya uteuzi huo, Bi Mnyema alikuwa afisa katika ofisi ya Rais. Makatibu tawala wa mikoa waliohamishwa vituo vya kazi. Amehamishwa Dr. Seif Abdalla Shekilage aliyekuwa katibu tawala mkoa wa Songwe kwenda kuwa katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro. Amemhamisha Bi Caroline Albert Mtapula aliyekuwa katibu tawala mkoa wa Mara kwenda kuwa katibu tawala mkoa wa Manyara. Amemhamisha Bwana Albert Gabrieli Msowela aliyekuwa katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga kwenda kuwa katibu tawala mkoa wa Mara. Amemhamisha Dr. Angelina Mgeni Lutambi aliyekuwa katibu tawala mkoa wa Singida kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mbeya. Amemhamisha Bi Mariam Amri Mtunguja aliyekuwa katibu tawala wa mkoa wa Mbeya kwenda kuwa katibu tawala mkoa wa Morogoro. Amemhamisha Bwana Abdalla Muhamedi Malela aliyekuwa katibu tawala mkoa wa Katavi kwenda kuwa katibu tawala mkoa wa Mtwara. Amemhamisha Bi Judika Haikase Omari aliyekuwa katibu tawala wa mkoa wa Tanga kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Njombe. Amemhamisha Bwana Dennis Isidori Bandisa aliyekuwa katibu tawala wa mkoa wa Geita kwenda kuwa katibu tawala mkoa wa Rukwa. Amemhamisha Bwana Misaile Albano Musa aliyekuwa katibu tawala mkoa wa Manyara kwenda kuwa katibu tawala mkoa wa Songwe.
Makatibu tawala wa mikoa waliobaki katika vituo vyao vya kazi. Happiness William Seneda amebaki kuwa katibu tawala mkoa wa Iringa. Profesa Faustini Kamuzora amebaki kuwa katibu tawala mkoa wa Kagera. Bwana Rashid Kasim Mchata anabaki kuwa katibu tawala mkoa wa Kigoma. Bi Rehema Saif Madenge anabaki kuwa katibu tawala mkoa wa Lindi. Bwana Steven Mashauri Ndaki anabaki kuwa katibu tawala mkoa wa Ruvuma. Bwana Msalika Robert Makungu anabaki kuwa katibu tawala mkoa wa Tabora. Watendaji wakuu wa taasisi amemteua Bwana William Erio kuwa afisa mtendaji mkuu Tume ya Ushindani wa Biashara. Kabla ya uteuzi huo, Erio alikuwa mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF. Amemteua Dr. John Kedi Nduma kuwa mkurugenzi mkuu wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Dr. Mduma alikuwa afisa mtendaji mkuu Tume ya Ushindani wa Biashara. Uteuzi wa makatibu tawala umeanza tarehe 29 Mei na wataapishwa tarehe 2 Juni saa 4 asubuhi Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Ni taarifa iliyotolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.